ZumaridiNews TV.
Ninajiamini kwa kweli, mimi na Mungu wa kweli. Najiamini kabisa. Nina Mungu wa kweli. Wanadamu mmekuwa mkijiuliza huyu dada anajiamini nini? Mtu kama una kitu cha kweli hauna cha kugushi, lazima utajiamini. Lakini kama unagushi lazima hautajiamini. Hautakuwa na ujasiri wa aina yoyote sababu una kitu unagushi. Unafanya usanii. Unafanya usanii, kwa hiyo huwezi kujiamini kwa sababu una usanii. Lakini mimi sina usanii wowote. Kwa kinachonifanya nijiamini ni ile kweli ya Mungu iliyoko ndani yangu. Na siku zote kweli huwa inaleta vita kubwa. Siku zote kweli huwa inaleta vita kubwa sana. Mtu akisema kweli lazima atainukiwa. Lakini mtu akisema uongo atafagiliwa na atapendwa kwa sababu ya uongo wake. Lakini mtu akisema kweli ya Mungu, akisema kweli, lazima ile kweli ya Mungu, ile kweli aliyoisema itamweka pabaya, ile kweli. Tunaona watu wengi sana ambao wakijaribu kusema kweli tu tunawashuhudia kwa macho ya damu na nyama, ambao hawana Mungu wa kweli ndani. Tunashuhudia jinsi walivyokuwa. Kwa hiyo mtu akisema kweli lazima kinachofuatia ni vita, kwa sababu ile kweli ambayo ameiongea. Lakini kama ningesema uongo mimi Zumaridi, ningesema habari za uongo ambazo zina kweli ndani. Yaani habari za uongo zingefagiliwa mno hata mtandaoni. Nisingetukana na kuna mtu yeyote kwa sababu ya uongo wangu ambao nimeweka katika mitandao ya kijamii. Lakini kweli ya Mungu au kweli au kitu chochote kile ambacho ni cha kweli kikiongelewa kwa ukweli huwa kina vita, huwa kiendi kwa sababu ya ukweli. Unaona? Kwa hiyo mimi unaposema kama huyu mama anajiamini nini au dada anajiamini nini, ninajiamini na kweli ya Mungu iliyoko ndani yangu. Ninajiamini na Mungu niliyembeba, kwa sababu ndiye Alfa na Omega, ndiye mwanzo na mwisho. Kwa hiyo lazima nijiamini. Msipojiamini ukiwa na Mungu, je, utajiamini ukiwa na shetani? Usipojiamini umebeba Alfa, umembeba Mungu Alfa ambaye alijikuta hakuumbwa na mwanadamu yeyote, hakutengenezwa na mwanadamu yeyote, hana shangazi Mungu, hana mjomba, hana babu, hana bibi, ila alijikuta tu yupo peke yake. Alafu huyo ndio yumo ndani ya Zumaridi. Kwa nini sijiamini sasa? Kama kiumbe ambacho kilijikuta tu duniani kipo, kijikuta tu mbinguni kipo peke yake, na kikafanya maajabu makubwa. Wanadamu tumetoka kwake, milima, mabonde, mabahari, mimea, misitu, wadudu, wanyama, ndege, binadamu weupe, binadamu weusi, dunia yote, mimea yote, mbingu, malaika watakatifu, majengo ya mbinguni, madege ya mbinguni, na kila kitu kimetoka kwake Mungu. Kwa nini labda nisijiamini nimebeba kitu cha ajabu kama hicho? Lazima nijiamini, maana niliyembeba hajaumbwa. Hakuna sehemu kama amezaliwa, hakuna alikotoka kwamba labda ametoka sehemu ukoo wa fulani, ametoka kwa Kisukuma, ametoka hapana. Yeye alijikuta yupo, na sisi sote duniani tumetoka kwake. Vitu vyote vilivyoko duniani vimetoka kwake. Kwa hiyo ndio yuko ndani yangu. Kwa lazima nijiamini. Lazima nijiamini hata magumu gani yanikute. Lazima nitaendelea kujiamini kwa sababu nimebeba kitu cha ajabu. Nimebeba kitu cha ajabu ambacho hicho kitu ambacho nimekibeba ndicho kinachonifanya niwe na vita kubwa, niwe na mvutano mkubwa, nichukiwe, nipangiwe mipango mibaya, nizihakiwe, nipangiwe mipango ya kuuawa, mipango michafu, mipango mibaya. Kwa sababu ya kile nilichokibeba. Shetani anataka akizimishe, lakini cha Mungu huwa hakizimishwi na mwanadamu. Matusi yenu mtandaoni hayawezi akazimisha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu. Zihaka zenu mtandaoni haziwezi zikazimisha kitu kilichoko ndani yangu. Matusi, yani chochote kibaya ambacho kinafanyiwa na wanadamu, natukanwa, watumishi wa Mungu, wachungaji, mmenitukana mengi sana. Nina klipu zenu nyingi sana za matusi ambazo mmenitukana. Na kwanza nashangaa, mtumishi wa Mungu unawezaje kuinua kinywa kumtukana mtu matusi mpaka ya nguo? Ukiwa mtumishi wa Mungu unainuaje kinywa? Hicho kinywa kama kinanena watusi, hicho kinywa ndio kinaweza kikaponya mtu? Kinywa kinachonena uchafu kama huo, je, kinaweza kampeleka mtu mbinguni? Kinywa kinachotoa uchafu kiasi cha kumtukana mwanadamu mwenzako, unasahau kama na wewe uliumbwa na Mungu, unatukana matusi makubwa mazito. Hicho kinywa kinachonitukana, je, kinaweza kampeleka mtu katika ufalme? Kinaweza kumfanya mtu akafunguliwa? Kinaweza hicho kinywa ikamtoa mtu katika dhambi na kuingia katika ufalme wa Mungu? Au tunadanganyana na watumishi wa Mungu? Au tunatumika hewa? Au tunakuwa tuna usanii wa utumishi wa Mungu, hatuna utumishi wa Mungu ndani?
Maana kama wewe ni mtumishi wa Mungu ndani, huwezi kusubutu kutukana. Nina matusi yenu mengi sana ambayo nimeyanyonya, ninayo mengi sana ambayo nimeyapakua na kuyanyonya na kuyahifadhi kwenye flash, kwenye Excel, matusi ya wachungaji ya nguoni na tukano mimi Mfalme Zumaridi. Hiyo yote ni kwa sababu nimewazidi. Nina Mungu wa kweli. Kama ningekuwa sina Mungu wa kweli, ningekuwa muongo kama nyinyi. Ningekuwa rafiki yenu, ningekuwa shoga yenu. Wengine watumishi wa wachungaji kabisa, mnadiriki kupiga simu za mapenzi kwangu mimi Zumaridi. Mnasumbua na ofisi. Wewe unajiita mchungaji, halafu bado unatongoza. Sasa uchungaji wako kwa wapi? Unamtamani mtumishi wa Mungu mwenzako. Hasa utumishi wako wa Mungu kwa wapi jamani? Hebu tufikie hatua wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, tuyatazame haya. Tuyatazame kabisa haya. Hayana ukweli ndani. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukatongoza. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukatukana. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukawa na kinywa kichafu. Wakati huo unategemea kuwafikisha watu katika ufalme wa Mungu. Sasa unawafikishaje wanadamu mbinguni wakati wewe unatoa matusi makubwa mazito katika kinywa chako? Hebu angalia Kristo kama alitukana mtu matusi. Mwangalie Mfalme Daudi katika utumishi wake alimtukana nani matusi? Waangalie kina Habakuki, kina Isaya, kina Elia, kina Ibrahim katika utendaji wao wa kazi. Nani walimtukana? Watumishi wote waliopita katika Agano la Kale, lakini pia katika Agano Jipya la Kristo Yesu. Mitume wa Yesu walimtukana nani? Mitume wa Yesu walimtukana nani? Hayo matusi ambayo mnayatukana, mnayatoa katika kitabu gani? Hizo zihaka na matusi makubwa nguoni mnayatoa katika kitabu gani? Ninauliza, katika vyombo vya habari. Zihaka za watumishi mnazitoa katika vyombo gani? Matusi ya nguoni kunitukana mimi, hata naona aibu tukiyasema mahali hapa. Yameandikwa wapi matusi hayo ya kunitukana mimi King Zumaridi? Ni Biblia gani? Labda na Biblia zenu wenyewe ambazo zina matusi hayo. Kama tunafuata miongozo ya watumishi waliomaliza kazi, kama tunafuata basi tunafuata shetani. Maana katika miongozo hiyo ambayo tunafuata watumishi waliomaliza kazi, hiyo miongozo haina matusi. Haina matusi, bali na maonyo na mafundisho tu, jinsi gani kuabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa hayo matusi tunatoa wapi kama sio shetani ndani yetu? Kama sio shetani viongozi wa dini, kama sio shetani ndani yetu, tuna ni nani sasa huyo ambaye anatoa dhihaka na matusi? Na umeambiwa katika kitabu kitakatifu usihukumu, usije kuhukumiwa. Mimi huwa nikiongea huwa nasema kweli. Kama kuna wachungaji wengine wako hivi wako hivyo, ni kweli naiweka hadharani kweli. Kama watumishi wa Mungu wazinzi hawapo, si wapo. Si wapo. Hata mimi si mnapiga simu kwa wafanyakazi wangu, si mnapiga simu. Si mnapiga simu japo kwa mimi namba yangu ya simu hakuna mtu ambaye anayo. Lakini si mnapiga simu kwa wafanyakazi wangu, kwa mnaanza kutongoza mkifikiri mimi. Haya, kiongozi gani wewe wa dini unaweza kumtongoza? Unaweza kumtongoza mtu? Tukiongea kweli tunazua inakuwa vita. Nikisema kweli kama watumishi wazinzi inazua vita. Nasema kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi kimenikuta, mnanisemesha mpaka mimi mwenyewe Zumaridi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, unajitosha, unajichosha, unajilisha upepo. Mimi huwezi kunitongoza. Never hyper. Mimi ni mtumishi wa Mungu original toka Jerusalem. Original toka katika ufalme wa Mungu. Nimetumwa na Mungu, najiamini, sina uchafu wa aina yoyote ile. Ninawapa pole sana. Maana kesho yenu mbele za Mungu ni majuto kupitia matusi na dhihaka na uchafu unaofanya. Mbele yenu ni majuto, sio wote. Hapa siongei kwa wote, wale wanaonitukana ndio naongea nao hapa. Wale waliotuma matusi makubwa na mazito nimeyatunza, ninayo kama kumbukumbu yangu. Yapo ninayo kama kumbukumbu yangu, naweza nikaanza kuyarusha huko, nikaanza kuyasikiliza jinsi mnavyonitukana. Lakini ipo siku matusi yako nimeyatunza. Ipo siku utatafuta sehemu ya kujifichia endapo Mungu Baba atakapofikia hatua ya kufanya miujiza mikubwa na maajabu makubwa katika kifua cha Mfalme Zumaridi. Utatamani kujificha. Mara wengine imetukana kwa video, wengine imetukana kwa audio. Mnaficha sura zenu, lakini sauti zetu tunazijua. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mtumwa na Mungu. Anatoa ujasiri na utoa kwa Mungu. Mtu mwenye kweli ya Mungu lazima awe jasiri. Mtu asiyekuwa na kweli anayebabaisha, huyo ndio anakuwa anaogopa. Lakini mtu anayesema kweli Kabeba kweli, anaponya watu kweli, anafungua watu kweli, lazima awe na ujasiri. Maana kinachompa ujasiri sio akili yake, sio yeye, bali kuna roho ya Mungu ndani ndiyo inayomuoperate kuongea na kuwa na ujasiri, sio yeye. Roho ya Mungu ambayo inakuwa imejifinyanga ndani yake, ndio hiyo roho inampa ujasiri wa kuweza kuongea vitu vizito. Ni roho, sio yeye, sio mwili. Kinachoongea ni roho ambayo iko ndani ya mwanadamu, ndiyo inayosema kwa ujasiri wote, kwa sababu ni Mungu wa kweli amekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Pia mimi sio Mungu, ila Mungu amekaa ndani yangu kama alivyokuwa amekaa kwa Yesu, kwa Ibrahim, kwa Isaka, kwa Yakobo na kwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa nini kula tushangae? Kwa nini Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego? Kwa nini tushangae? Kwa nini kwa Mungu wa Zumaridi tunashangaa? Why? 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 Kwa nini? Kwa nini tunashangaa kwangu? Kwa nini kwangu tunashangaa? Kwa nini kwa Mungu wa Shadrach hatushangai? Kwa nini Mungu wa Ibrahim hatushangai? Kwa nini Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego hatushangai? Kwa sababu wale walikuwa ni watu kama sisi, lakini Mungu alikuwa ndani yao. Mungu alimwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Musa alikuwa ni mwanadamu, lakini Mungu alimfanya kuwa Mungu kwa adui yake. Sasa inakuwaje leo mimi nashangaa Zumaridi kuwa Mungu, wakati hata katika miongozo yetu ile tunaona kabisa Bible zimeandika. Tunaona ina maana Mungu alikomea kuwatumia waliopita tu. Ina maana sisi Mungu katika karne hii, kizazi hiki hawezi kushuka kwetu. Maana wale wameshamaliza kazi. Wale imebakia historia tu, wameshaenda mbinguni, wameshavikwa mataji ya ushindi kupitia kazi walioifanya duniani. Wameshavikwa mavazi ya ushindi, mmeshinda kwa jinsi, kwa sababu walipigana vita duniani, walipambana duniani, walipigana vita duniani na wakamaliza. Walipochukua na Mungu wakaenda kupewa taji la ushindi katika ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini labda sisi katika karne hii Mungu asishuke kwetu na sisi tunaonekana ambao hatujafa bado, ili atende kazi ndani yetu akomboe wanadamu? Kwa nini tunaona kama tunaona jambo hilo ni geni kwetu? Kwa nini tunaona jambo geni kwetu? Kwa nini tunaona jambo hilo ni geni kwetu? Kwa sababu kwa wenzetu lilitendeka. Lilifanyika kwa wetu huko ilifanyika. Inakuwaje kwetu sisi isifanyike? Tunatakiwa kutafakari bwana. Hata sisi ni binadamu ambao tunahitaji huduma ya Mungu. Kwa lazima Mungu ashuke kwetu, atusaidie, atuvunjie mabaya ili tubaki kuwa huru. Si ndio jamani wa Tanzania? Nimeongea kwa uchungu sana, maana nina matusi mengi sana ambayo nimeyahifadhi ya watumishi wa wachungaji. Mengi mazito ya nguoni. Natukana Zumaridi mimi. Naziakiwa Zumaridi mimi, lakini yote nimeshukuru. Yote nimeshukuru kwa sababu mti wenye matunda lazima upondwe mawe. Lakini pia dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Dhahabu haiwezi kauzika isipopita kwenye moto. Ninyi wenyewe mmeuona moto. Nimetoka gerezani kwa nguvu ya Mungu. Mmeshuhudia nguvu iliyokuwa ndani ya, mmeshuhudia nguvu niliyotoka nayo gerezani, mmeshuhudia. Mmeshuhudia, na ndio maana nimetafuta tekniki ya kuizima ile nguvu, lakini nguvu ya Mungu haizimiki. Haizimiki, itatembea tu milele na dunia yote itamfahamu Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.